Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu nikuhabarishe yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Familia ya Odinga imegeukia serikali ya Rais William Ruto na kutoa mzomo hadharani na kujiunga na kikosi cha Linda Mwananchi ambacho kinaongozwa na Edwin Sifuna. Kivipi? Winnie Odinga ambaye ni kitinda mimba kwa mwenda zake Raila Odinga ameanza kutumia barabos, ameanza kutumia mifano huku kuzomea serikali ya Rais William Ruto. Kivipi? Siku ya leo kuna klipu ningependa kuiweka hewani kwa sababu kinaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kada hii, ili kuthibitisha yale ambayo naenda kuzungumzia. Siku ya leo, siku ya Ijumaa, Winnie Odinga alikuwa kule Kisii alipohudhuria mazishi ya mwenda zake mamake seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka. Tusikize vile alisimama na kutoa mzomo kwa serikali ya Rais William Ruto.
Jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaelewi. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa, anaenda kwa M-Shwari anakopa, anaenda supermarket anakopa, anafunga simu yake ya Safaricom anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more.
Umesikiza vile Winnie Odinga alikuwa ananguruma. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Sasa Winnie Odinga amegeuka, ambaye ni wa familia ya Raila Odinga, ametoa mzomo kwa serikali ya Rais William Ruto. Kivipi? Amesema hivi: bei ya mafuta imepanda humu nchini. Niliweza kufanya uchanganuzi jana nikakueleza vile hiyo bei imeweza kupanda humu nchini na kuharibu kila kitu. Amesema ya kwamba, amedai kwamba serikali ya Rais William Ruto, serikali sasa hivi tunapoenda hewani, iko na deni zaidi ya trilioni 10 ambazo bado kushughulikiwa kulipwa. Na inaendelea kukopa, huku akitumia mifano kwamba kuna uwezekano jirani anavaa nguo mzuri, anaendelea kukopa, anavaa viatu vizuri, na wale ambao unaenda kuwakopa wanakuona vile unaishi maisha mema, lazima watakuandama. Sasa amesema ya kwamba economy is in bad shape, yaani uchumi umeharibika katika taifa la Kenya, huku akisema ya kwamba vijana hawana ajira. Huku akisema wakulima hawana mbolea, wanapitia changamoto hapa na pale. Akamaliza akisema ya kwamba talk less do more, yaani jihusishe kwa kupunguza maneno ya kuzungumza na ufanye mengi zaidi. Alikuwa anamlenga nani? Nani anastahili kuleta hayo mabadiliko? Ni serikali. Serikali ni nini? Inaundwa kupitia wananchi. Nani anaisimamia ya Kenya? Rais William Ruto. Kwa hivyo matamshi haya yalikuwa yanamlenga Rais William Ruto, huku akisema ya kwamba vijana hawana kazi, mbolea haipo, kukopa madeni yamekuwa mengi, bei ya mafuta imepanda tena zaidi. I want to put this into perspective so that we can really understand the context that is within Winnie Odinga's remarks, but politically. Nataka sasa tuchanganue kwa undani. Matamshi haya yanamaanisha Nini? Number one, Winnie Odinga has dumped President William Ruto politically. Unajua wakati mamake Winnie Odinga aliingia serikalini akapewa nafasi nyingine hapo, sijui inaitwa aje, ambassador of what. Ilionekana kama njia moja ya kutuliza mawimbi katika familia ambayo imekuwa ikilaumu serikali kwa muda mrefu. Winnie Odinga akatulia pale, lakini amelipuka. Ametoa mzomo kwa serikali kwa kushindwa kudhibiti uchumi, kuongeza nafasi za ajira, kushughulikia mambo ya bei ya mbolea, kushughulikia mafuta, kushughulikia madeni. Ametoa mzomo, kumaanisha amejiondoa kwa Rais William Ruto licha ya mamake kukabidhiwa nafasi ambaye anashikilia sasa hivi katika serikali hiyo. Number 2, Winnie Odinga has joined Linda Mwananchi that is under the leadership of Edwin Sifuna. Walikuwa wamekaa pamoja kule Kisii. Winnie Odinga, Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi na wengine walikuwa wamekaa pamoja, na hao ni walinda Mwananchi. Na mashambulizi ambayo makombora alikuwa anarusha kuelekea serikali inamaanisha kwamba yeye ameungana na Linda Mwananchi ambayo ni ya Edwin Sifuna. Sifuna naye alitoa mzomo mkali kwa serikali. Nitauleta uchanganuzi huo kando baada ya hii kanda. Sasa mambo sio mazuri. Tulishuhudia baadhi ya mawaziri akina John Mbadi akitoa mzomo kwa Ruth Odinga kwamba hawezi kushikilia nafasi za chama cha ODM. Wengi wakasema ametumwa ili atoe mzomo kwa familia ya Odinga. Sasa hii familia ndio maana imeanza kujibu. Hata Ruth Odinga alikuwa kwa mazishi yale, aliweza kujibu. Nitaleta uchanganuzi hayo yote baadaye. Lakini Winnie Odinga amelipuka, ishara tosha kwamba yeye haungi mkono serikali jumuishi ya broad-based government. Yeye amejiondoa, ameingia kwa Edwin Sifuna, ndio maana anaishambulia na kurusha makombora makali kwa Rais William Ruto ama serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza. Hii inamaanisha nini? Katika uchaguzi ujao wa 2027 familia ya Odinga huenda isimuunge mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto vile wanazungumza, lakini Oburu Odinga yeye hajazungumza, yuko katika serikali jumuishi na akina Gladys Wanga na akina Junet Mohamed. Shida ni moja, hawana watu, wanachama na watu wamepungua kwa sababu wamefuata Edwin Sifuna. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ya mashi kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokea notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, barikiwa, tukutane katika kanda ambayo itafuata baadaye.